Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hii ni An Nusra TV. Tayari baada ya uchaguzi ninaye mmoja kati ya ambao mashehe waliokuwa walialikwa hapa katika uchaguzi huyu ni Sheikh Bizimana Zuberi. Labda hatujui leo kaalikwa kuwa ni mchaguzi au kaalikwa katika tume ya baraza la mashehe. Hayo na mengine ataweza kujitambulisha mwenyewe. Karibu.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ndugu yenu Sheikh Bizimana Zuberi. Bila shaka kwa yote mawili ambayo umezungumza, kwanza ni mmoja katika baraza kuu la masheikh nchini Burundi. Pia nimepata mwaliko wa kuchagua rasmi kiongozi siku hii ya leo. Alhamdulillah, tumemchagua kiongozi.
Jamii ya Waislamu nchini Burundi na walioko nje ya nchi ya Burundi wanahitaji kujua mengi zaidi yaliyoweza kujiri hapa jijini Bujumbura katika ukumbi mkubwa huyu wa markazi leo Ijumamosi tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika uchaguzi wa kumchagua kiongozi wa Kiislamu mpya nchini Burundi. Neno limoja kwa kiongozi na Waislamu nchini Burundi.
Kwa kweli niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa mara ya kwanza nimeona kwamba uchaguzi umekwenda bila mabishano, bila purukushani. Ni uchaguzi ambao kwa kweli alhamdulillah watu wameulizwa na wote wameinua mikono juu kwamba wamemridhia na wamemkubali, na hakutokea hata mtu mmoja ambaye kaonekana kwamba kaweka mkono wake chini. Na walipoulizwa nani anampinga, kwa kweli hakuna hata mmoja aliweka mkono wao juu. Yote hii ni dalili ya kwamba kachaguliwa pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukubaliane kwamba kiongozi, wasomi tuko wengi, mashehe tuko wengi, wanadini tuko wengi. Tukubaliane kwamba kiongozi atakuwa tu ni mmoja tu na hatuwezi kuwa zaidi ya mmoja insha Allah.
Mkono wangu wa kushoto ninaye mamangu bi mkubwa, labda kwa wengine hawajamfahamu, atajitambulisha na tuweze kuendelea na mengine. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Natambulika kama Hajat Habiba katika jiji la Bujumbura. Ni kweli uchaguzi umepita kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anajitilia katika dini yake yule anayemchagua.
Amin.
Kwa hivyo uchaguzi umekwisha salama, wala hapakuwa tatizo lolote. Tunamwomba tu Allah Subhanahu wa Ta'ala yule amechaguliwa aweze kuwajua Waislamu wote kama ni kitu kimoja, ili tuweze kuenda salama.
Huyo ni Hajati Habiba. Labda kwa kuwa leo ni kiongozi wa AFMB hapa katika mkoa wa Bujumbura, zone ya Muha, kwa wale ambao wanaokutazama na kukusikia, neno moja kwa kiongozi wa Waislamu mpya nchini Burundi, neno moja kwa Waislamu wote nchini Burundi na hata wale waliopo nje ya Burundi, unawaambia nini?
Mimi nitahusia tu Waislamu wote kuwa kitu kimoja, kwa sababu tayari wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzungumzia, anasema umoja ni kitu muhimu sana katika maisha Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuhusia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Kwa hivyo kiongozi aje ni kama mwenye anaona wale hawakumchagua na wenye wamemchagua wote watie kwenye kapo limoja ili tuende salama, kwa sababu na wale wenye hawakuweza kudiriki siku ya leo basi ni ubinadamu, basi waweze kukiri kwamba uchaguzi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, waweze kuwa tu kitu kimoja.
Sheikh Jamal Saleh, lakini leo alihudhuria, hatujui labda na yeye alihudhuria kuja kumchagua kiongozi mpya wa Waislamu nchini Burundi au labda alihusika nini. Hayo na mengine tutamkaribisha yeye aweze kutujuza mengi. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Nilipohusika pakubwa mimi ni kupembua faili zile na kuwatafutia waumini, huyu ndiye tumeona sawa na juhudi zetu kuwa kidogo anaweza kuwapitia waumini mbele. Hivyo baraza zima ambalo linahusika na kuchagua wao wataamua. Kwa hiyo wameamua na wamempitisha kiongozi. Inshallah matarajio yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala muwe mbele katika shughuli zake za kidini.
Naam. Huyo ni Sheikh Jamal Saleh ambaye alihusika na kupekua faili ambazo zinahusiana masuala mazima ya uchaguzi mnamo siku ya leo. Labda unaweza kutuambia ni changamoto zipi ambazo mlizipata labda katika maandalizi mazima ya uchaguzi mnamo siku ya leo?
Changamoto ni nyingi, lakini moja kubwa ni kuwa uongozi wa Uislamu ni dini na inabidi mbele yawe mwanadini, nikikusudia amesomea yale mambo ya dini. Moja ya changamoto ni kwamba imenifunza kitu kimoja ndani ya Comibu, nimekuta madirisha yalikuwa wazi kiasi ambacho kila mmoja aliona anaweza kuibeba Comibu na anaweza kuiongoza Comibu, na ndio ninamuomba kiongozi huyu Aweze pamoja na siku zitavyokwenda ende anafunga hayo madirisha kikazi. Ionekane Comibu ni kazi na hasa za kidini. Jamani, ambaye hajabobea katika dini anaweza tumika ndani ya Comibu katika vitengo vingine vya tekniki ambazo zinakwenda na elimu yake, lakini kwenye kiti cha mufti au naibu mufti tuwaachie wanadini, kwa lugha nyingine wanaitwa mashehe. Hiyo ndio changamoto nilipata. Walileta watu faili zao, lakini si mashehe, na katiba na sheria na hivyo zinanionyesha shekhe. Hiyo ni moja ya changamoto, lakini imepita salama biidhnillah.
Naam. Labda kwa kumalizia, neno limoja kwa kiongozi mpya wa Waislamu nchini Burundi na neno limoja kwa Waislamu wote ambao wanaopatikana nchini Burundi na hata wale waliopo nje ya nchi ya Burundi, unawaambia nini?
Neno moja kwa kiongozi mpya ni kwamba ameongoza Muyinga. Alikuwa anaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu wa Muyinga, sasa anaongoza waumini wa Burundi nzima. Masuala yamezidi kupanuka na kuwa makubwa. Amuokope Mwenyezi Mungu kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Waislamu wa Burundi na ulimwengu mzima, nitawahusia huyo hawezi kufanya mwenyewe. Kwa hiyo mazuri yake tuyasapoti na tumunge mkono, na pale atateleza tumnasihi na tumrudishe kwenye mstari, tukiwa na nia njema na ikhlasi, Mwenyezi Mungu atatubeba na Uislamu tunaweza kupiga hatua tukatoka hapa tulipo.
Huyo alikuwa ni Sheikh Jamal Saleh, na tayari ubavu wangu wa kushoto ninaye mmoja kati ya viongozi wa Afemebu jijini Bujumbura katika kata ya Ndahangwa. Huenda kila siku unamsikia, huenda kila siku unamwambiwa, lakini tayari ninaye, ataweza kujitambulisha kwa majina ili tuweze kuendelea na mengine. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Hajati Alia, presidente wa Association des Femmes Musulmanes du Burundi au niveau national.
Kama alivyoweza kujitambulisha mwenyewe, huyu ndiye Hajat Alia ambaye anaongoza Afemebu upande wa zone Ndahangwa, lakini alionekana na yeye leo aliweza kuhudhuria katika uchaguzi wa kumchagua kiongozi wa Waislamu nchini Burundi. Labda neno limoja kwa kiongozi wa Waislamu nchini Burundi na Waislamu ambao wanaopatikana hapa nchini Burundi, hata wale walioko nje ya Burundi, unawaambia nini?
Mimi nasema nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa gisi mambo yote yaliyoendeka, mambo yote yamepita kwa urahisi na kwa kila kitu kimeenda vizuri. Tumepata shehe wetu Mufti wa Burundi, Shehe Nayabagabo Salum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona ametupa kiongozi, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila laheri na tuweze kutumika pamoja katika kazi za Allah. Wakina mama wa Kiislamu tumefurahi sana na tumekubali kutumika naye inshallah.
Huyo alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa Afemebu ambao wanaopatikana hapa jijini Bujumbura. Kayakubali yaliyotoka moyoni, kayakiri kwa ulimi wake ya kwamba amefurahishwa na uongozi mpya wa Sheikh Salum Nayabagabo kutokea mkoani Muyinga. Yuko tayari kupambana na kukabiliana na majukumu ya kikazi. Hii ni An Nusra TV. Tunazitoa shukurani za dhati kwa kuweza kutupa muda wako.